Kujifunza kwetu hakujawahi kukoma. Ili uwe mtaalamu katika kile unachokifanya, lazima uwe tayari kujifunza. Kwa hiyo wengi tunakwama kwa sababu hatupo tayari kujifunza, tunawaza pesa tu. Sasa wakati mwingine inatakiwa uweze kujifunza ili uweze kupambania hiyo pesa unayoihitaji. Hata mimi mwenyewe kila siku nazidi kuwaletea mada tofauti tofauti zinazohusiana na mambo ya nyumba, ardhi pamoja na finishing. Hiyo yote kwa sababu kila siku ninaendelea kujifunza na kusoma mambo tofauti tofauti, hasa vitu vipya ambavyo kila siku vinakuja kutokana na mapinduzi ya teknolojia. Wewe unayefanya kazi kizamani, basi unaweza kujikuta siku moja unaendelea kujenga nyumba za kizamani, wakati huo huku duniani tulishapitwa na wakati hizo kazi unazozifanya. Hata kwenye ramani tu unaweza kaendelea kuchora kizamani, kumbe hiyo hatua watu tulishapita kabisa. Na hapa ndio watu wengi wanapopigwa bao na washindani wao. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuwa mbunifu, uweze kujifunza, uweze kujifua, uweze kuendelea mbinu za ujenzi unaongeza mara kwa mara na kujifunza mambo tofauti tofauti ya usuyo taaluma yako. Kwa hiyo hapa niseme sio kwenye masuala ya ujenzi tu au masuala yanayohusiana na nyumba tu, bali katika shughuli zozote ni lazima uweze kujifunza mara kwa mara kile kitu unachokiamini na katika shughuli yako unayoifanya. Hiyo huwa ni muhimu sana, japokuwa wengi akishaona wameshahitimu kilichokuwa nakifanya, wakishapata tu sehemu ya kufanyia kazi, basi anaona ameshamaliza kila kitu, dunia yote ni ya kwake. Lakini mambo na mapinduzi yanabadilika siku hadi siku, teknolojia inakuwa. Kwa hiyo kila siku mambo mapya yanaibuka. Usipokuwa makini utaendelea kuwa wa kizamani. Kwa hata fundi utaendelea kuwa fundi wa kizamani, hutaweza kufanya vitu vyenye ubora mzuri, vyenye kuvutia, vyenye quality nzuri. Kwa hiyo ramani hutaweza kuzidesign vizuri, hutaweza kuweza kutoa ushauri mzuri kwa mteja wako. Vitu vingi hutaweza hata kuweka mpangilio wa vyumba ndani ya nyumba. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni sifa mbaya kwako. Kwa hiyo itafika siku utajikuta uko peke yako na kuanza kuamini matunguri kuwa yamekuacha, kumbe wewe mwenyewe bado hauendi na wakati. Kwa hiyo ni vizuri uwe unajiwekea desturi ya kujiongezea elimu. Tunaposema jiongezee elimu ni kwamba jiongezee ujuzi. Elimu sio lazima uende tu darasani. Hata unapokuwa unasikiliza hapa mimi ninapofundishaga kwenye hii akaunti yangu ya mjenzi wa nyumba, unaweza kuongeza elimu na ujuzi wa vile vitu usivyo vifahamu. Pia sio kwangu tu, hata kwa watu wengine ambao huelimisha mambo ya ujenzi kama mimi, pia na wenyewe unaweza kujifunza vizuri na kuongeza elimu, maarifa na ujuzi. Kwa hiyo hapo ndipo utakavyoweza. Kwa hiyo kila siku mambo yanabadilika. Leo wewe utabuni hili, mwenzio atabuni lile. Kwa hiyo ukishaona wewe umebuni hili na yule amebuni lile, ukivichanganya vyote kwa pamoja, unajikuta unakapata kitu kilicho bora na chenye ubora na kuvutia zaidi na zaidi. Kwa hiyo nawasihi mafundi wenzangu au wataalamu wenzangu wanaohusiana na mambo ya ujenzi, wanaohusiana na mambo ya ardhi, pia wafanyabiashara zinazohusika kwa mambo ya ujenzi kama vile mbao, mabati, na kadhalika, kitu chochote kinachohusiana na mambo ya vijenzi, wajitahidi kuwa wabunifu na kuongeza ujuzi mara kwa mara, kujiongezea elimu tofauti tofauti katika shughuli zao wanazozifanya. Ndugu yangu, nashukuru sana kwa kunisikiliza mpaka hapa nilipofikia. Nasema asante sana, naomba uweze kuendelea kuwa na mimi katika video zaidi na zaidi. Pia usisahau kwamba ninaendelea kutoa ushauri bure unaohusiana na ujenzi wa nyumba. Unaweza kuwasiliana na mimi mwenyewe kwenye namba hizo unazoziona. Pia unaweza kunitembelea moja kwa moja kwenye mitandao yangu ya kijamii hiyo unayoiona. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa video zaidi na zaidi. Shukran.